Qala hiyo ndo maneno ya Ibn Kathir. Yurafu bihi almu'minu sabir, kwenye mitihani ya Allah hujulikana muumini mwenye subira, anathibiti kwenye hali ngumu na kwenye hali nyepesi. Ukija mtihani, muumin anathibiti, anaonekana ni mwenye subira. Min almunafiqi alfajir, huonekana yeye katofautika na mnafiki ambaye ni muovu. Mnafiki siku zote anapenda starehe, raha, uhai, maisha mazuri, pesa, lakini hivyo vitu sio lengo la muumini wa kweli. Lengo kuu la muumini wa kweli ni radhi ya Allah na taa kwenye amri alizopewa. Kama mayyaza bainahum yawma Uhud, kama Allah alivyotia mtihani akawabagua waumini wa kweli na wasiokuwa wa kweli kwenye siku ya vita vya Uhud. Wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib. Jengine Allah anasema hana Allah kawaida ya kupeni ghaibu zake, kukudokezeni, kukujulisheni vitu vya ghaibu. Qala Tabari, na hapa amesema mwanawachuoni Tabari, wa aula alaqwali bitawilihi, maneno mazuri ya kuyatumia kwenye tawili ya maneno ya Allah haya ni haya: wama kana Allahu liyutli'akum ala qulubi ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka utaratibu wa kukujulisheni nyinyi kama binadamu yaliyomo ndani ya nyoyo za binadamu wenzenu, yani hamjuani. Weye huijui ghaibu iliyofichikana ndani ya moyo wa mwenzio, huwezi kujua. Sasa kwa sababu huwezi kujua na kutakuwa kuna hatari ya weye kuto kujua, Allah ndo huwa anafanya mitihani, yeye ndo anaijua ghaibu. Ile ghaibu ambayo wewe huijui, kwa mtihani atakaouleta Allah utapata faida ya kujua ambacho ulikuwa kwa kawaida wewe huwezi kukifahamu. Ibilisi alikaa miaka mingi anafanya ibada mbinguni huko, kaitwa majina mazuri mazuri. Hata malaika ambao wana ulimwengu wa ibada wao hawamuasi Allah, hawakuujua ubaya wa Ibilisi, walimuona ni mchapa ibada kweli kweli. Lakini Allah anayejua ghaib alitaka kuyadhihirisha yasiyojulikanwa ndani ya nafsi ya Ibilisi. Mtihani aliyoufanya, kaumba kiumbe mpya, halafu akawaambia wote waliokuwepo huko, mpeni heshima huyu, nimempa ukhalifa wa ardhini, mpeni heshima. Malaika wote wakatoa heshima, Ibilisi akagoma. Yani hawajapatapo kuona malaika kiumbe kugoma kumgomea muumba wake zaidi ya siku hiyo. Kwa hiyo yalifichuka mambo yaliyokuwa yamejificha miaka mingi kwenye nafsi ya Ibilisi, hata malaika walikuwa hawayajui kwamba huyu kiumbe ana kibri kimefurika hasa katika nafsi yake. Alikuwa anajiona kama Allah yeye ni mfalme, basi yeye Ibilisi atakuwa ni waziri mkuu. Hata malaika kwake kaona hawaoni ndani. Lakini malaika hili hawakulijua mpaka kwa kuja mtihani wa kuumbwa Adam, halafu wakaambiwa wote waliokuwepo ambao ni malaika na Ibilisi alikuwepo, wakaambiwa mpeni heshima Adam. Malaika wakatoa heshima, wanajua agizo limetoka kwa nani, wakatoa heshima kwa kiumbe mpya. Ibilisi kagoma, katoa kauli za ufedhuli nyingi tu. Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsali min hamain masnun aasjudu liman khalaqta tina araaitaka hadha alladhi karramta alayhi la in akhartani ila yaumi alqiyama, yani mpaka siku ya kiyama huko kaweka. Naona kibri kilichokuwa kikubwa hakikuwa kinajulikanwa kabla ya hapo. Kwa hiyo Allah huwa analeta mtihani kusaidia wanaopewa mtihani kufahamu mambo ambayo kama si huo mtihani wasingeyafahamu. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo tafsiri nzuri ni kwamba Allah hakukujalieni nyinyi kama binadamu kujuana siri zenu za nyoyoni. Ndio hiyo, hajakupeni uwezo wa kujua ghaibu. Hata mtu wako wa karibu humjui undani wake mpaka papite jambo, hilo jambo ndo liwe sababu ya kumfahamu huyu mtu undani wake. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo amesema aula alaqwali bitawilihi, maneno mazuri ambayo tunaweza kuyatumia kutafsiri maneno haya ya Allah, ma kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi. Maneno mazuri ya kutafsiria maneno haya ni kusema wama kana Allahu liyutli'akum ala qulubi ibadihi, Allah hajakupeni uwezo wa kukujulisheni yaliyofichikana kwenye nyoyo za waja wake. Fatarifu almu'min min almunafiq walkafir, uwezo ambao kama ungekuwa nao ungekusaidia kumjua muumini wa kweli na mnafik na kafir. Kafir mara nyingi hana shida, manake ana expose msimamo wake, lakini mnafiki ndo anaye shida kumjua. Anaweza akawa shehe kabisa, ndo mwalimu wetu hapa msikitini na imamu wetu wa Ijumaa, tunapata faida sana kwa darsa zake, lakini kumbe yeye mbele ya Allah si mtu mzuri. Alichokificha hatukijui moyoni mwake, tunayaona yale yanayoonekana. Sasa yaliyofichikana ndo Allah hutia mitihani yake ili yajitokeze, yaonekanwe, na yakionekana huwa yanawasaidia watu wa haki, watu wa kheri. Kumbe huyu tulikuwa hatumjui yuko hivi, sasa tutamchenjia, tutakaa naye hivi. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo mitihani inasaidia, iko kwa malengo maalum. Walakinahu, lakini yeye Allah yumayizu bainahum bilmihani, anawatofautisha watu kwa kuwapa mitihani. Yanajitokeza mambo hayastahimiliki, watu wanachukua hatua, kwa hivi bora tufanye hivi. Anatofautisha Allah kati ya watu kwa kuleta ile mitihani yake. Mitihani ikija inawawezesha watu kufanya maamuzi kwamba huyu si mtu muwafaka kwa hapa, hapa mtu muwafaka ni fulani. Walakinahu, lakini yeye Allah yumayizu bainahum, anawatofautisha baina yao watu bilmihani walibtilai, kwa mitihani na majaribio mbalimbali anayowafanyia. Kama mayaza bainahum yauma Uhudin, kama alivyowabagua watu siku ya vita vya Uhudi, bilbasai wa jihadi aduwihi, kwa kuwaonjesha shida kubwa na kuwapa jukumu la kupambana na maadui zake. Hapa walitofautiana waumini, wakajulikana waumini wa kweli na wale ambao wamo kundini tu lakini sio wa kweli. Walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Allah huwateua katika mitume wake anaowataka. Yani Allahu yakhtaru min rusulihi, Allah huchagua katika mitume wake au wajumbe wake, man yashau, anayemtaka, fayutli'ahum ala ghaibihi, hawa anaowataka katika mitume ndio huwa anawapa kidogo elimu ya ghaibu, anawapa firasa ya kufahamu siri za watu kwa kuwaangalia tu usoni au kusema nao tu maneno au kwa njia nyingine yote ambayo Allah anataka. Kama atla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo Allah alimjulisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa, fala araftahum bisimahum, utawafahamu tu kwa alama zao. Kwa hiyo kapewa alama zao, akaambiwa wala taarifannahum fi lahni alqawl, na chengine utawatambua katika maongezi yao. Kuanzia siku hiyo akimwita mtu mtume, akimwita mtu akafanya conversation au discussion, Anajua kumhukumu huyu ni nani. Akiongea naye tu anamfahamu huyu ni nani. Muumini anakuwa kanyooka na asiyekuwa muumini huwa kapindapinda, anamjua. Kwa hiyo Allah alimpa katika aliyowapa sehemu ya ghaibu yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hali almunafiqin, alimpa elimu hiyo ya kuzitambua siri za nyoyoni mwa wanafiki. Kawajua hali ya wanafiki, anawajua waumini wa kweli na anawajua wanafiki ni akina nani. Mwisho wa aya Allah anasema, nyinyi waumini, faaminu billahi wa rusulihi, zikitisheni imani zenu vizuri kwa Allah na mtume wake. Faaminu billahi, basi muaminini Allah, wa rusulihi, na muamini mitume wake. Ni ile ile, ukiwaamini mitume usimkatae hata mmoja. Ukimkataa mmoja ni sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Yani aminu imanan sahiha, mukiamini aminini imani sahihi, kuweni waumini kweli. Bi anna Allaha wahdahu almuttali'u ala alghaib, na mjue kwamba Allah peke yake ndiye anayejua ghaib. Wa anna ma yukhbiru bihi rasula wa amma ma yukhbiru bihi ar-rasulu min umuri al-ghaibi, na muamini nyinyi waumini yale anayokujulisheni mtume katika mambo ya ghaibu. Mkiona mtume kakwambieni jambo ambalo si la kawaida la siri, innama huwa biwahyin min Allah, yeye mwenyewe kama yeye na yeye pia hana ghaib, isipokuwa akikwambieni mtume jambo la ghaib huwa akakwambieni kwa kupitia wahai uliotoka kwa Allah. Kwa hiyo muaminini Allah mwenyewe ndo alimul ghaib, na mumuamini mtume aliyemtuma kwamba huyu mtume anayokwambieni huwa kamtuma yeye, ndo maana yake. Kwa hiyo muamini Allah, mumuamini mtume. Kuamini hao wawili hakuna objection, kwa sababu huyu mtume yale anayoyasema huwa kapewa, sio yake. Wa in tu'minu, na ikiwa mtakuwa na imani nzuri, mkiwa waumini kweli, watattaqu, na mkawa na tabia ya uchamungu, falakum ajrun azim, kwa kupitia imani yenu na takwa mnayoyafanya yatakuwa na thamani na mtalipwa ujira mkubwa mbele ya Allah. Wa in tusaddiqu rusuli, ikiwa mtawasadiki mitume wangu, watattaqu rabbakum, na nyote mkawa mnamcha Mola wenu kwa kufata na kuheshimu utaratibu wake, bitaatihi, kwa kumtii, falakum thawabun azimun, kwenye matendo mnayoyafanya ndani ya imani na takwa mtakuwa mmejitengenezea malipo, thawabu kubwa. Kila kazi unayofanya itahesabiwa ni ibada, na kwa sababu umeifanya vizuri, kadiri kiwango cha ubora wa kazi yako au ibada yako ndicho kitakachopandisha thawabu. Mkimwamini Allah na mkawa na takwa, kazi zenu, amali zenu zitakuwa na ubora na mtapata ujira mkubwa. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi wa khairan lahum, wala wasidhanie wale wanaofanya ubakhili kwenye walivyopewa na Allah kuwa ubakhili wao ni kheri kwao. Wasidhanie hivyo. Lamma balagha ta'ala fi tahrisi ala badhli nafsi fi ljihadi, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumia, yani kwenda juu, kwenda mno, kufanya kwa kiwango kikubwa juhudi ya kuwahamasisha watu watoe nafsi zao katika kupigania dini yake. Kahamasisha jihadi, jihadi, jihadi fi sabilillah kwenye aya zilizopita. Lamma balagha ta'ala, alipofikisha Allah kiwango cha juu cha ufikishaji, fi tahridhi, katika kuhamasisha, ala badhli nafsi, kahamasisha katika kuitumia nafsi, fil jihadi, kwenye jihadi, kuhakikisha dini ya Allah inatawala kwenye maisha ya watu. Sharaa huna, hapa kwenye aya inayofuatia Allah anatupa sheria nyingine, anatuelekeza fi tahridhi, katika kuhimiza au kuhamasisha, ala badhli mali fi sabilillah, kutumia mali. Mara nyingine hutanguliza mali, bi amwalikum wa anfusikum, Hapa kaanza nafsi, alafu ndo anamalizia na mali. Ni muhimu vile vile mali walizonazo walizopewa watu wazitumie kwenye njia za kheri, kuhakikisha dini ya Allah, ustawi wa jamii na mambo mengine matukufu yanakuja katika nafasi yake. Mtume alikuwa anasema laisa minna, si mwenzetu, hayuko pamoja nasi. Mambata shabanu, atakayepitiwa na usiku wake kashiba. Wajaruhu bijidarihi jaiun, jirani yake ambaye wamepeana kuta za nyumba kalala na njaa. Si mwenzetu katika dini mtu ambaye kalala kashiba, jirani yake nyumba jirani waliepishana kuta tu za nyumba, analala na njaa. Huyu si mtu mzuri, sio muumini. Sasa kuna haki ya undugu wa nasabu, na kuna haki ya undugu wa Uislamu, na kuna haki ya ujirani. Jirani ana haki hata asipokuwa Muislamu, jirani yako tu, kuna muamala wa kidini unatakiwa uamiliane naye jirani. Sasa wewe umelala umeshiba, sehemu ya nyama nyama na mifupa mifupa, kuku kuku, mpaka njiwa, mtu ana vitoweo sita ndani, vingine kesha shiba haviwezi, vinatupwa kwenye dustbin. Nyumba jirani kuna mtu hajakivumbua chochote, kalala na njaa. Sasa huu jirani gani? Mtume anasema jirani kama huyu si mwenzetu. Sasa kutumia nafsi katika kuboresha dini ya Allah na kutumia mali katika kuboresha dini ya Allah ni katika amali zenye fadhila kubwa. Kaanza na nafsi, kuhamasisha matumizi ya nafsi, yani ushiriki wa mtu mwenyewe. Sasa anakuja kwenye utumiaji wa mali katika dini. Wa dhakara alwaidi, na Allah ametaja alwaidi shadid. Wa dhakara alwaida shadid, ametaja makamio makali. Liman yabkhalu bimalihi, kwa mtu anayeifanyia mali yake ubakhili. Walmaana, na maana ya aya hii, la yahsabanna albakhilu, asije akadhania bakhili, anna jamaahu almal, kwamba kule kukusanya kwake mali akawa anataka kuona inazidi tu. Wa bukhlihi biinfaqihi, na kufanya ubakhili katika kuitumia, anataka kuona inaongezeka tu, hataki kuona inapungua. Asidhanie bakhili kwamba kuongeza tu mali yake iwe inakuwa. Wa bukhluhu, na ubakhili wake, biinfaqihi, katika kuitumia, asidhanie kitendo hicho yanfauhu, kitamnufaisha. Akili yake kwa sasa inamtuma hivyo, lakini kiuhalisia sivyo ilivyo. Hakuna manufaa yoyote kufanya ubakhili. Umepewa, tumia, na tumia katika njia ya kheri, ili leo umetumia hapa, unakokwenda unakihitajia hichi ukikute. Sasa wewe unarimbikiza, unaweka benki tu, unaweka benki tu, au unapanua aseti zako tu hapa ardhini. Ukishakufa pale kaburini, hata cha kwenda kutumia kaburini hukuchukua, huna. Akili gani sasa? Mali yote unawaachia warithi, trillions za pesa warithi wanagawana. Wewe unakokwenda mali yako haikukusaidia hata kupata kivuli, utakuwa huna akili. Kwa hiyo si manufaa kwamba Allah kakukirimu kitu halafu wewe usinufaike nacho kwenye maisha yako ya milele unakoenda huko. Kwa hiyo asidhanie bakhili kukusanya kwake mali na akawa hataki kuitumia kwenye njia za kheri, akaona kitendo hicho kitamnufaisha. Bal huwa madharatun alayhi, lakini kufanya hivyo ni madhara kwake yeye mwenyewe. Fi dinihi wa duniyahu, tena madhara ya ubakhili yatampiga kwenye dini yake na dunia yake pia. Hiyo dunia yako yenyewe unayoihangaikia itadhurika kwa ubakhili wako. Bal huwa sharrun lahum, waelewe mabakhili hii ni shari kwao, yani laisa kama yadhunnuna, mambo hayako kama wanavyodhania wenyewe. Bal dhalika albukhlu sharrun lahum, ubakhili wao ni shari kwao. Kama leo haitoonekana hiyo shari hapa duniani, kuna siku itakuja kuonekanwa shari hiyo. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yauma alqiyama, watakuja kuvalishwa shingoni makoja ya mali zao siku ya Kiyama.
Yani sayajalu Allahu ma bakhilu bihi tawqan, Allah atakuja kuvijalia vile walivyovifanyia ubahili kuwa ni mataji ya kuvaa shingoni, fi a'naqihim, kwenye shingo zao. Yuadhabuna bihi yauma alqiyama, kwa makoja hayo watakuja kuadhibiwa siku ya Kiyama. Maana ni dani la moto umevaa, ni sehemu ya adhabu. Umo motoni, lakini na umo ndani ya moto muna na adhabu nyingine zinakuja, kama huko kunywa maji ya moto, chakula kibaya na hivyo vitu ulivyovalishwa valishwa, ni sehemu ya adhabu. Kama jaa fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyokuja hadithi katika sahihi al-Bukhari, man atahu Allahu mala, Mtume amesema mtu yoyote ambaye Allah akampa mali hapa duniani, na mali si lazima uwe milionea bwana, una uwezo tu kiasi fulani, lakini uwezo wako ukawa kheri za akhera hufanyi. Uwezo wako ulionao wewe unataka kheri za dunia tu ambayo unaiwacha, akhera unakokwenda hufanyi matayarisho yoyote. Kwa hiyo Mtume amesema man atahu Allahu mala, mtu ambaye Allah amempa mali, falam yuaddi zakatahu, asiitolee zaka yake mali hiyo, muthila lahu yauma alqiyamati shujaan aqra, atasalitiwa siku ya Kiyama shujaa aqra. Huyu anakuja katika umbo la nyoka, yani thubana na azima, atakuwa ni nyoka mkubwa kweli kweli. Na si siku ya Kiyama, hata kaburini wengine wanasema anakutikana huyo nyoka. Huyu ni nyoka mkubwa, thubana na azima ni nyoka mkubwa. Lahu zabibatani, ana vichwa viwili. Fayakhudhu bilahzimatihi bilahzimataihi, yani shadqataihi. Huyu nyoka mwenye vichwa viwili atakuwa anashika sehemu mbili za uso wake kwenye mashavu mawili, upande huu wa kinywa na upande huu wa kinywa, anachambua, anavuta huku na anavuta huku. Thumma yaqulu, halafu atakuwa anasema ana maluka, mimi ndo ile mali yako, nimekuja kwa muonekano huu leo. Ana maluka, mimi ndiyo mali yako. Ana kanzuka, mimi ndo hazina yako uliolimbikiza, ndo mie. Thumma tala, baada ya kutoa mfano huo Mtume akasoma aya. Thumma tala sallallahu alayhi wasallam, alafu Mtume akasoma aya akasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, wala wasidhanie wale waliofanya ubakhili, bima atahumullahu min fadlihi, kwa vitu alivyowapa Allah watu kwa fadhila zake, huwa khairul lahum, kwamba hiyo ni kheri yao, wasidhanie hivyo. Walillahi mirathu samawati wal ardi. Tunamalizia kipande chetu kwa leo. Aya ya mwisho inasema walillahi mirathu samawati wal ardi. Leo vitu vyote mnajiona ni vyenu, mmemiliki, lakini mtambue Allah ndo mrithi wa hivi vitu. Walillahi mirathu samawati wal ardi, Allah ndiye mmiliki atakayerithi vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Atavirithi yeye, vitakuwa mali yake tena. Toka hapo ni vyake. Lakini sasa hivi tena ujuba wenu mkubwa, changu changu, shamba langu, nyumba yangu, meli yangu, gari langu. Wakati Allah anasema walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam, vile vinavyotembea kwenye bahari vikakata mawimbi vyote ni vyake. Wewe utasema hii meli ya Mtaliano, hii ya Marekani, hii ya Mjapani, hii ya Mjerumani. Allah anasema vyote vile ni vyake, kwa sababu huyo Mjapani wake, alichokifanya chake, bahari yake, si ndo ndivyo? Kwa hiyo Allah ndiye atakayerithi kila kitu waliovimiliki watakapoondoka. Walillahi mirathu samawati wal ardh, Allah ndiye atakayekuwa na mirathi ya vya mbinguni na vya ardhini. Yani jamiu ma fil kauni, vitu vyote vilivyopo ulimwenguni, mulkun lahu, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, au milkun lahu, Ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaudu ilaihi ba'da fanai khalqihi, vyote vitarudi kwake baada ya kutoweka viumbe wake waliomiliki. Sasa hivi akifa baba, wanawe wanagombania mirathi, na wengine wanakuwa wagumu hata kumlipia baba yao madeni kwenye mali yake, wanaona itapungua, wanamwacha atokomee na madeni yake, watu wanagawana mshiko. Msiba mkubwa. Sasa hawa waliomiliki leo wakiondoka, vyote vitarithiwa na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wallahu khabirun bima ta'malun. Aya imemalizia kusema Allah anajua munayoyafanya. Wallahu khabirun bima ta'malun wallahu muttali'un ala a'malikum, Allah anajua matendo yenu. Fayujazikum ila iyaha, atakuja kukulipeni kwa mujibu wa mlichofanya leo.